Haleluya, watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Na misalimu wote katika jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Matumaini yangu popote ulipo uko mzima wa afya na roho. So Mungu wetu ni mwema, aachi waliokuwa wake. Kwa siku ya leo ndugu yangu, nakuwa na mada ya kusema dini yako ni nini? Dini yako ni nini? Kwa sababu tukiangalia kwa siku ya leo ndugu yangu, tuko tunajidanganya sana. Tunajidanganya sana sana. Tunazania kuwa na dini ndio kutimiza wokovu. Tunazania kwenda kanisani tu. Tunazania kuimba tu, naenda kukanisa kuimba, naenda kuhubiri ndio kutimiza wokovu. Hapana. Kutimiza wokovu ndugu yangu ni kushika sheria ya Mungu na imani ya Yesu Kristo. Unaposhika sheria ya Mungu, jua kwamba unatimiza wokovu wako. Unaposhika sheria ya Bwana na unatembea nayo mzuri na unailinda salama bila kuipoteza, ujua ya kusema hapo unashika wokovu wote, sio kuwa na dini tu. Tunajigamba sana, mimi ni Msabato, mimi ni Mkatolika, mimi ni Mupente, mimi ni Muitmspak, mimi ni Mutrantiemspak, mimi ni Bakimbanguste. Lakini ile yote tunaisema tu kwa sababu ya kusema, ila dini ya kweli ndugu yangu ni kushika sheria ya Mungu na imani ya Yesu Kristo. Tunapiga debe sana, tunasema sana mambo ya dini, dini ya baba fulani njoo iko hivi, dini Yesu Kristo hakushuka duniani kuleta dini. Yesu Kristo alishuka duniani kuleta wokovu. Na ule wokovu utaupata je? Unaposhika imani ya Yesu Kristo, unaposhika sheria ya Mungu, jua ya kusema unapata wokovu. Lakini usiposhika sheria, usiposhika imani ya Yesu, jua hata wokovu kwako ni mbali nawe. Tunawakilia paka dini, tunawakilia paka tu kanisa, jengo, nini? Kwa sababu kanisa ni we mtu. Kanisa sio jengo, hapana. Kanisa ni we mtu. Lakini tunawakilia tu paka dini. Dini yangu ni hii, dini yangu ni hii. Tu tusikie dini ya ukweli. Kama ni nini dini ya ukweli? Tuone tusikie dini ya ukweli kama ni dini gani. Tuone tusome kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 14:12. Ufunuo 14:12. Tuweze wanatuambia Ufunuo 14:12 inatuambia kusema, tunasoma katika jina Yesu Kristo. Hapa ni uvumilivu wa watakatifu wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Hapa ni uvumilivu wa watakatifu wanaoshika amri za Mungu. Hawakutuambia wanaoshika dini, hawatuambii wanaoshika kanisa, hawatuambii wanaoshika kuimba wala kuhubiri. Wanatuambia wanaoshika amri za Mungu, sheria na imani ya Yesu. Hawa ndio watamuona Mungu na watapata wokovu. Kwa sababu alisimamia sheria ya Mungu na akasimamia imani ya Yesu Kristo. Sio mimi nasema, turudie tena. Banatuambia kusema hapa ni uvumilivu wa watakatifu wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Hawa ndio watamuona Yesu. Hawa ndio wanapata wokovu. Sio kuikalia paka dini, sio kuikalia paka kanisa, sio kusema mimi naimba niko na sauti nzuri nyororo, Kama malaika. Sio kusema mimi nahubiri na watu wengi sana mkuhubiri. Sio mfasira ndugu yangu, utakuwa na watu wengi katika kuhubiri, lakini unakosa Mungu, unakosa kutii sheria, unakosa kutii imani ya Yesu Kristo. Mahubiri yako ni bure, uimbaji wako ni bure. Lakini unaposhika sheria na kuitimiza na kuilinda salama, Paulo alituambia imani yangu nailinda salama, vita nimemaliza na imani nailinda salama. Hii somo nitakuya nayo tena hata kesho, hata kesho yake nitakuya na hii somo ya gisi ya wokovu, gisi inavyokuwa wokovu. Sio tu kusema naamini basi na unapata wokovu na kusema nenda mbinguni. Tusijilongofye. Kwa leo tuko tunasema dini yako ni nini? Tuangalie mkitabu cha Yakobo. Hapo kutuambia kusema wanaoshika dini wala wanaoshika sheria, hapana. Wanaoshika dini, wanatuambia kusema wanaoshika sheria na imani ya Yesu Kristo. Tuangalie Yakobo 2:10. Yakobo 2:10 inatuambia kusema, tunasoma katika jina Yesu Kristo. Maana mtu anayeshika sheria yote lakini akakosa katika neno moja tu, amekosa juu ya yote. Maana mtu anayeshika sheria, maana mtu anayeshika sheria yote lakini akakosa katika neno moja tu, amekosa sheria yote. Maanake ni kuilinda sheria ya Mungu, ndugu yangu. Batu wanasema, wengine wanasema maneno ya Mungu iko nguvu, sheria ya Mungu iko nguvu. Haina nguvu kama ukizoea, ndugu yangu, na haina nguvu kama unaifuatilia tu kwa utaratibu. Unasikia? Kwa sababu tulizoea kutembea sana kugiza sana. Vile vya giza vilituingia sana. Tulitembea muda mrefu kubya giza kushinda kunuru. No, tunakuwa naona sasa vile vya Yesu, vya Mungu biko nguvu. Tunajua sasa vile kwa shetani hakuna nguvu, kwa sababu ye kwake ni kile utakifanya kwake si kizuri. Kile utakifanya kwake anakipenda. Ukiiba kwake ni kuzuri, ukifanya hiki kwake ni kuzuri. Sasa pa kusema utoke kule kugiza, kwa sababu ulikuwa paka useme bongo njo upate makuta ya watoto kwenda kwa masomo. Paka ulongofye njo upate makuta ya watoto wako wakule. Huku unakuya ni paka useme kweli. Huku unakuya hakuna bwizi. Ile yote inakuwa sasa hivi na kufunga. Huku unakuya hakuna lusenganyo, huku unakuya hakuna lutetano, huku unakuya hakuna vya magomvi, hakuna usharati, hakuna nini. Lakini kule litoka ni make wewe kenye unafanya tu kwako ni sawa tu. Niseme bongo ni sawa, niibe ni sawa, nifanye usharati ni sawa, nifanye buzinzi, hakuna kukontrole. Nani atakukontrole? Hakuna kukontrole, kwa sababu shetani mwenyewe anapenda. Unamfanyia business yake mzuri sana, hawezi kukatala, hapana. Na ndio pale sasa ukiokoka hawezi kukuacha salama, ndugu yangu. Ukiokoka tu, na ndio pale ukiokoka hawezi kukuacha salama, kwa sababu business yake unaivunja, business yake unamharibishia. Na ndio pale hawezi kukuacha salama, ndugu yangu. Sasa na huko unakuya unakuwa sasa vile huko ndio unakuwa shida sana. Bya Mungu bya Mungu hapana, biko nguvu, bya Mungu havina nguvu. Bya Mungu biko byepesi. Kama vile ulivyozoea vile ulizoea vile vya kule, na njo utazoea na vya kwa Mungu. Unasikia? Banatuambia kusema kama gisi tulivaa mwili wa Adamu ule wa zamani, kumbe tunapompokea huyu wa sasa, tumuvae na huyu wa sasa vile vile sisi tulimuvalaka ule wa zamani. Tuangalie kitabu cha Yakobo ule ule 1:26 mpaka 27. 1:26 mpaka 27. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kama mtu akizani ya kuwa ana dini wala hazuizi ulimi wake, lakini anadanganya moyo wake, dini ya mtu huyu ni bure.
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele ya Mungu Baba ndiyo hii, kwenda kuangalia yatima na wajane katika mateso yao na kujilinda wenyewe katika machafu ya ulimwengu huu. Hiyo ndio dini ya ukweli ndugu yangu. Unapojilinda na uchafu wa ulimwengu huu, unaenda kuangalia yatima, unawapatia hata wajane, unasikia. Lakini mbele ya kuwapatia wajane, mbele ya kuangalia wayatima, ujiangalie, usipoteze makuta yako bure ndugu yangu. Usipoteze kenye utampatia yatima bure, kwa sababu hata umpatie vitu na vitu, lakini moyo wako ukikuwa mbali na Mungu ni bure, vitu vyako vinaenda mwa bure. Ujiepushe na uchafu wa dunia huu, kujiepusha na uchafu wa dunia huu na kujizuiza ulimi, na kujizuiza ulimi, kwa sababu usipojizuiza lulimi, tusipojizuiza lulimi, tunajidanganya wenyewe. Hata tunaenda kudini, tunafanya hivi, ni kama bure. Dini hatatuongoza, dini itabakia chini ya jua. Jina ya dini yako ulikuwa naenda itabakia chini ya jua, haitakupeleka mbinguni, hapana. Ile lengo ulikuwa naingia itabakia chini ya jua, haitakupeleka mbinguni. Biblia yangu inaniambia duniani hakutabaki jiwe, jiwe haitabaki juu ya jiwe yenzake. Kila lengo litapomolewa, lakini unaposhika sheria, sheria itakusimamia kumbele, na imani ya Yesu Kristo ulisimamia itakusimamia kumbele. Lakini kama ulisimamia lengo, lengo utaiacha hapa na kwenda kuhukumiwa ndugu yangu, kwa sababu ulisimamia lengo. Mungu akusaidie ndugu yangu, na Mungu akupatie neema, atupatie neema sisi wote, na neema yenyewe tupatia. Biblia yangu inaniambia kuingia mbinguni ni ule mtu mwenye kuwa na nguvu. Tupiganie wokovu ndugu yangu, tusipiganie dini, tusipiganiane dini, tupiganiane wokovu, tupigie kwa wokovu. Tujitahidi tupate wokovu ndugu yangu, sio ujitahidi kupata madini, hapana. Dini itabakia, haitakusimamia kumbele, lakini imani yenye ulishika, sheria yenye ulishika itakusimamia kumbele. Unafika kumbele, hiyo inakutangulia kwa sababu ulisimamia mzuri na ukailinda salama. Lakini kama ulisimamia dini, utaenda peke yako, dini unaiacha chini ya jua. Mungu atusaidie. Mungu akupatie neema ndugu yangu, upate kujua mabaya na mazuri, na Mungu akusaidie upate kujua kusema dini itabakia. Tusifie dini, hapana. Tusifie lolote chini ya jua. Ile ni jengo tu, ile ni jengo tu. Mungu akusaidie ndugu yangu. Ndio motisha nilikuwa nayo kwa siku ya leo, nasema tukumbushane. Tukumbushane ya kusema dini haitatupeleka fasi. Dini haitatupeleka mbinguni, hapana. Dini itabakia chini ya jua, lakini imani, sheria yenyewe tunaishika, tukiishika na tunamaliza salama mwendo, itatutangulia kumbele, tutafika pale hautajitetea. Hiyo yenyewe sheria tulishika ndio itatutetea, na ile imani tulishika ndio itatutetea. Lakini kama tulishika dini, na ile dini itatutetea kule mbinguni, kwa sababu kipindi tunafika pale dini inabakia pale, na sisi wenyewe kutoka ma discussion ni kutupwa mbingu, ni kutupwa katika moto. Mungu atusaidie ndugu yangu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie ndugu yangu, na Mungu akupatie neema, kwa sababu tunang'ang'ania sana madini. Mimi ni mtrantieme nani CEPAC, mimi ni 8e CEPAC, mimi ni Sabato, mimi ni Kimbanguste, mimi ni Temwe, mimi Katolika, na dini yangu ndio nahubiri ukweli. Yesu Kristo hakuleta dini duniani. Yesu Kristo hakuleta dini. Yesu Kristo alileta wokovu na salama. Hakukuja kupoteza watu, hakukuja kwa sababu ya kutenganisha watu, isipokuwa alikuja kupatanisha watu na kuleta wokovu chini ya jua. Mungu akubariki na Mungu akusaidie upate hiyo neema ndugu yangu ya kujua kusema dini itatupeleka fasi. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.